Mtu anauliza swali nasema kwamba lakini iko nje ya mada kwamba yani yeye ameoa, baada ya kuoa inapita katika nafsi yake kwamba anamwambia mke wake kwamba mimi nimekuacha. Mara kwa mara inapita hivyo kwamba mimi nimefanya nini, nimekuacha. Katika nafsi yake inapita hivyo. Kwa hiyo anahisi kama kwamba ndo ashamwacha mke wake. La, talaka mtu anatakana kwamba atamke talaka ile isadike talaka, kwamba mwanamme atamke kumtamkia mke wake, kwa maana mume atamke kumtamkia mke wake kwamba amemwacha, na yale maandishi ambayo yanaandikwa katika karatasi baada ya kumtamkia ni uthibitisho ambao unathibitisha kwamba huyu alitamka kumtamkia mke wake kwamba amemwacha. Sasa kupita katika nafsi hii ipo katika hali ya huyu mtu kuchezewa na shetani, na inawezekana hasa akawa pengine na tatizo la kijini na likawa linamsumbua katika hali kama hiyo. Kwa hiyo anachotakikana mtu huyu ajitahidi ashikamane na adhkari za asubuhi na jioni, na ajitahidi kusoma Qur'ani, kujielekeza kwa Allah kwa kufanya ibada, hususan sala za sunna zile akithirishe kuziswali kwa wingi, na vile vile zinapomjia hali kama hizo ajilinde kwa Allah kutokana na shetani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamnusurisha na hali hizo. Na je, kwa kule kupita kwake katika nafsi yake ndio ishakuwa talaka? La, haijahesabika kwamba ni talaka. Kwa kupita katika nafsi yake ikapita kwamba nimeshamwacha mke wangu, basi haijahesabika kwamba hiyo ni talaka mpaka padhihiri katika mdomo wake. Akidhihirisha katika mdomo wake, hapo ndio inahesabika kwamba hiyo ni nini? Hiyo ni talaka. Wallahu a'lam.